Mtazamaji, karibu sana sana katika kipindi cha Zahanati, ikiwa ni msimu mpya kabisa wa kipindi hiki cha Zahanati. Hasa katika msimu huu mpya tutakuwa pamoja tukihakikisha kwamba tunakuletea masuala mbalimbali yanayohusu swala zima la afya ya kinywa na meno. Na leo hii basi kipindi hiki cha Zahanati kikafunga safari hadi Kinondoni, mtaa wa Regent, ambapo moja kwa moja hapo tukakutana na Afya Bora Complete Dentistry Limited. Wao slogan yao kubwa wanakwambia afya ni kinywa.
Ni kinywa.
Sasa afya ni kinywa kwa namna gani tutapata kufahamu. Mimi ni Anet Nyoni na pamoja nami nimekutana na wenyeji wangu hapa ambao watajitambulisha kwanza wenyewe. Japo mimi nilipiga nao story mbili tatu, lakini wacha niwaache wajitambulishe wenyewe kwa sababu wao ndio wenyeji katika eneo hili. Alafu zaidi sana tutakuja kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na afya ya kinywa na meno. Karibu.
Naitwa Adventina Henry, ni tabibu meno wa Afya Bora Complete Dentistry Limited.
Wow.
Na tutakuwa wote leo.
Tabibu meno jamani, anaitwa Adventina Henry. Yeye ni tabibu meno hapa Afya Bora. Karibu.
Asante sana kwa majina, naitwa Levina Michael, ni dental nurse Afya Bora Complete Dentist. Karibuni sana.
Asante sana. Yes, mtazamaji, hiki ambacho tunakwenda kuzungumza siku hii ya leo ni kuhusiana na swala zima la afya ya kinywa na meno kwa mama mjamzito. Tunafahamu ya kwamba mwanamke anapokuwa katika hali ya ujauzito kunakuwa na changamoto mbalimbali, lakini pia kuna mabadiliko ya hapa na pale. Kuna mabadiliko yale ya kuonekana wakati mwingine kimwili na nini na yani tuseme tu kiafya kwa ujumla wake. Sasa katika yote hayo tutajikita katika swala zima la afya ya kinywa na meno hasa kwa mama huyu mjamzito. Na pengine sasa tukianza kwa mama ambaye anataraji kushika ujauzito, ni vitu gani hasa huyu mama anapaswa kuzingatia ili afya yake ya kinywa iwe nzuri, lakini pamoja hata na yule kiumbe ambaye anatarajiwa kuja?
Kwa mama ambaye anatarajia tayari, na maana amejipanga baada ya muda fulani atabeba mimba. Cha kwanza kwa upande wa afya ya kinywa, tutamshauri aende kwa daktari kwa ajili ya uchunguzi, kwa ajili ya kugundua dalili za awali za ugonjwa fulani. Na ikishajulikana kwamba ana dalili za awali za ugonjwa fulani, anatakiwa kupata matibabu hapo hapo ili awe salama katika kipindi chake cha ujauzito ambao tunajua ni muda wa miezi 9. Kwa cha kwanza anatakiwa kuonana na daktari, kama ambavyo atazingatia afya nyingine, kupima damu yake ajue ipo katika kiwango gani, anaruhusiwa kubeba mimba, hivyo hivyo anatakiwa angalie na afya, kwani afya ya kinywa ina uhusiano na kipindi cha ujauzito.
Ujauzito.
Pia kingine anatakiwa kuimarisha afya ya kinywa nyumbani. Kwa tukisema kuimarisha afya ya kinywa nyumbani, tunashauriwa kufanya wote, lakini kwa leo tutazungumzia kwa upande wa mama mjamzito. Tunashauriwa au kimsingi unashauriwa kupiga mswaki kila baada ya mlo, lakini kiuhalisia hauwezi ukapiga mswaki uko kazini au wapi. Kwa hiyo tunashauriwa kupiga mswaki asubuhi unapotoka kwenda kwenye mihangaiko na nini, na usiku. Usiku ni kitu cha mwisho, unapiga mswaki unaingia kulala.
Unaingia kitandani.
Kwa unahakikisha usiku muda ambao mwili unakuwa umepumzika, hakuna kinachoendelea, kinywa chako kinakuwa kisafi kabisa, hakina mabaki ya chakula wala hakina nini. Kwa mama mjamzito pia anashauriwa hivyo. Pia kwa hii katikati mchana ambapo hatuwezi kupiga mswaki, tunashauriwa baada ya kula unasukutua kinywa kwa ajili ya kuondoa mabaki ya chakula ambayo yanakuwa mabaki kinywani. Yeah.
Okay. Haya, kama pengine una addition labda kuna chochote ambacho Adventina amekisahau.
Kimsingi pia mama mjamzito anatakiwa kuzingatia lishe anayotumia. Kama tunavyojua kwamba wamama wajawazito huwa wanapitia mabadiliko mbalimbali wakati wa ujauzito. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna mwingine imempelekea labda kubagua baadhi ya vyakula. So anatakiwa azingatie vyakula ambavyo anakula. Tunajua kwamba vyakula ambavyo vina asili ya acid pamoja na asili ya sukari nyingi huwa vinaenda kuharibu afya ya kinywa moja kwa moja. Kwa hiyo anatakiwa pia kuzingatia lishe yake anayotumia. Anatakiwa atumie lishe ambayo ni sahihi itakayomfanya aweze kuwa na kinywa kilicho bora.
Yes, pengine kuna yule ambaye anafuatilia muda huu labda anatafakari mahusiano ya afya ya kinywa na meno hasa kwa huyu mama mjamzito. Kwa sababu tunafahamu katika kipindi cha ujauzito kuna yale matatizo tuseme, kuna zile hali kwamba labda nitaenda kucheki wingi wa damu kama ambavyo umezungumza hapo mtaalamu, nitaenda kucheki labda pengine kama na maambukizi labda UTI, sio kuna mambo ya minyoo na vitu vingine kama hivyo. Mahusiano hasa katika afya ya kinywa huyu mama mjamzito na kinywa chake na huyu mtoto ambaye anatarajiwa ni yapi hasa?
Kwanza kabisa, kama tunavyojua kwamba kila kitu kinaanzia mdomoni, na mama mjamzito anapokuwa katika ile hali, kinga zake za mwili huwa zinashuka. Kwa hiyo zikishuka moja kwa moja zinamweka katika hatari ya kupata maambukizi kwa wepesi.
Maambukizi.
Kwa hiyo kama atakuwa hana uhakika au kinywa chake kitakuwa sio, hakina amini sifa ambazo zinapelekea yeye kuwa na kinywa ambacho ni bora. Kwa hiyo moja kwa moja inaweza kupelekea akafanyaje, akapata maambukizi. Na kimsingi kuna uhusiano mkubwa kati ya afya ya kinywa pamoja na magonjwa mengine. Kwa hiyo hiyo ndo sababu moja.
Ni sababu kubwa. Yes. Ni shida gani hasa za kinywa ambazo pengine zinaweza kutokea wakati wa ujauzito? Mama huyu anaweza akapata shida gani?
Mama mjamzito anaweza akapata magonjwa ya fizi, lakini pia anaweza akapata vidonda, wanaita vidonda baridi mdomoni, kwa sababu kinga zake za mwili kabla hajapata ujauzito zinakuwa ziko strong. Lakini punde tu anapokuwa amepata ujauzito, hata kama shida zilikuwa hazijajionyesha moja kwa moja, basi zinaanza kutokea.
Zinaanza kutokea.
Na kama tunavyojua kwamba meno, yani magonjwa ya meno hayaanzi tu moja kwa moja, yani wanaanzia kidogo kidogo mpaka inakuja kuwa tatizo, manake tayari kuna muda mrefu ambao umefanya nini, umepita. Kwa hiyo hivyo.
Hivyo, na hiyo inachangia pia.
Kwa kuongezea hapo, kama alivyosema mwenzangu kwamba magonjwa ya kinywa hayaanzi leo.
Karibu.
Kinywani kuna vitu ambavyo vinaitwa normal floras, kwamba ni bakteria ambao kwa mwanzo sio wa kusababisha madhara, lakini unapobadilisha mazingira ya kinywani, kama ndo kubakisha mabaki ya chakula, wale bakteria ambao wapo kinywani wanabadilika na kusababisha madhara. Kwa hiyo ina maana ni process toka tumevyoanza kula inaendelea kwenye kinywa chetu. Leo tunakula, tupige mswaki na nini na nini. Kwa ni safari ya muda mrefu. Kwa hiyo kwa mama mjamzito anaweza akaanza kuona dalili za magonjwa ya fizi. Kwa nini? Na awali hajabeba mimba alikuwa hazioni.
Alikuwa hana.
Kwa sababu amesema mwenzangu kwamba kinga inapungua. Kwa alivyokuwa sio mjamzito, mwili wake ulikuwa unaweza kupambana na vile vimelea. Kama tunavyojua mwili huwa unapambana na vimelea, ikishindwa ndio unaanza kuonekana kama unaumwa. Lakini ikiweza ugonjwa tu unakuwepo, ila hauwezi kuonyesha dalili za aina yoyote. Kwa hiyo mama anapokuwa mjamzito kinga inapungua, kwa vile vile vimelea vinamsababishia madhara, kwa sababu kwa muda huo mwili hauwezi kupambana na kile kitu. Kwa na muda mwingine pia anaweza kupata maumivu ya jino. Unashangaa mama anakuja kwenye kliniki anakuambia halijawahi kuniuma, lakini kipindi hicho limemuuma mpaka hajalala. Kwa sababu gani? Tunavyojua kwenye jino ambalo limetoboka linahifadhi mabaki ya chakula. Bakteria walioko kinywani wanatumia yale mabaki ya chakula kwa ajili ya kujiendeleza wao na kuzaliana. Kwa kiwango cha kuzaliana kinakuwa kingi, ongeza kinga ya mama imepungua, kwa tayari vile vimelea vinasababisha yale maumivu eneo lile pale.
Mashambulizi.
Kwa anapata maumivu. Sawa. Pia kwa mama wengine ambao wakiwa kwenye hali ya ujauzito wanapendelea kula vyakula vichachu, malimao, ndimu.
Hilo nalo neno.
Vile vyakula vina acid ndani yake, ambapo unapotumia kwa muda mrefu ile kitu inakausha flow ya mate kinywani.
Yes. Okay.
Na tunavyojua mate yana umuhimu kinywani kwa sababu yanatusaidia pia kuondoa mabaki ya chakula yanayobaki. Pia kinywa kikiwa kikavu inatusaidia kuja kureplace pale. Kwa mate pia yanatusaidia kuneutralize ile acid. Kwa inakuja kama kufanya balance ya kinywa. Kwa unapopunguza ile balance ya kinywa, tayari ile acid ambayo itakuwa inazalishwa na bakteria, acid ambayo inazalishwa na vitu ambavyo unavyovila inaendelea kuharibu fizi pamoja na kuharibu jino lako. Kwa unashangaa dalili hizi zinaanza kujitokeza kutokana na vyakula anavyovitumia vile vya malimau, ndimu, pia na kinga imeshuka.
Okay. Malimau, ndimu.
Kwa hiyo bakteria tu kidogo tayari kwake wanaonyesha dalili. Na ndio maana mama mjamzito huwa wanakuwa wanashauriwa matangazo kwenye redio, utakaposikia chochote kimebadilika kwenye mwili wako usizembee, fika hospitali, kwa sababu kinga yao sio sawa na ambaye hayuko kwenye kipindi cha ujauzito.
Nenda. Fika hospitalini. Okay. Na ni kweli, unajua kuna vitu vingine tunakuwa tunachukulia katika hali ya ukawaida kawaida tu, tunasema kwa sababu labda mjamzito hivyo ukarelax ukasema ngoja nikae, lakini kumbe inaenda kudevelop kuja kuwa tatizo.
Tatizo baadaye.
Sasa huyu mama mjamzito pengine afanye nini sasa kuhakikisha kwamba afya ya kinywa chake iwe bora?
Nitaongea kwanza, mama mjamzito anatakiwa kuhakikisha kwamba ana ile tabia ya kwenda kuonana na daktari wa kinywa mara kwa mara. Hii itaweza kumsaidia kwamba kuweza kugundua kwamba tatizo kama lilikuwa limejitokeza, kama nilivyokuwa nimesema awali kwamba matatizo ya meno hayaanzi tu moja kwa moja, ila huwa yanaanza kidogo Kidogo mpaka inapokuja kuwa tatizo kubwa. Kwa hiyo kama atakuwa na utaratibu wa kwenda kumwona daktari wa kinywa na meno, kwa hiyo itakuwa rahisi kwa yeye kuweza kugundua kwamba ana shida au vipi, ili hata kama itakuja kufikia kwamba sasa yupo katika kile kipindi cha ujauzito, hata kupitia shida nyingi sana.
Na vipi sasa katika upande wa kusafisha sasa hicho kinywa chake huyu mama, pengine pindi anapokuwa nyumbani, labda azingatie nini wakati ambapo anapaswa kuweka kinywa chake katika hali ya usafi, na pengine katika siku nzima kuanzia asubuhi hadi usiku, pengine muda anakwenda kulala, ni mara ngapi anapaswa kusafisha kinywa chake?
Kimsingi tunashauriwa kupiga mswaki kila baada tunapokula chakula, lakini kwa sababu sisi wa Tanzania pilika pilika, umeingia huko umetoka huko, kwa hiyo inakuwa amini ngumu kidogo. Kwa hiyo tunashauriwa basi hata angalau unapokuwa umemaliza kula sukutua na maji mengi, ili kuweza kuondoa mabaki ya chakula na kuweza kuhakikisha flow nzuri ya mate kinywani. Lakini pia kitaalamu wanasema kwamba ni vizuri basi ukajitahidi kupiga mswaki walau mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni kabla ya kwenda kulala. Hiyo itasaidia kwamba asubuhi ukiwa umesafisha, manake utakuwa umewatoa wale bakteria ambao walikuwepo wamekuwepo ule muda wa usiku. Lakini pia usiku kabla ya kwenda kulala ukipiga mswaki, manake utasaidia kuondoa wale bakteria ambao walikuwepo siku nzima. Kwa hiyo kimsingi mama mjamzito anatakiwa kuhakikisha kwamba amepiga mswaki angalau mara mbili kwa siku.
Mara mbili.
Lakini pia kuna wale ambao huwa wanatapika. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba anapomaliza kutapika anakunywa maji mengi, anasukutua.
Na kweli, maana hizo ndio hali ambazo mara nyingi zinakuwa zikiambatana na ujauzito. Unaweza kukuta anakula kitu alafu akajisikia vibaya, akaenda akatapika, kinywa kile bado kikabakia na ile hali ya acid ambayo inaweza kusababisha madhara.
Acid.
Ni hatua gani?
Na kwa kuongezea hapo pia tunavyosema kusafisha kinywa mara mbili kwa siku, pia anashauriwa atumie mswaki laini.
Yes, karibu.
Mswaki laini ambao unatakiwa una vile viblashi viwe vilaini, tunamaanisha vile viblashi vya kusugulia, na hakikishe pia anapita kila eneo la jino.
Yes.
Yaani kwenye kusafisha hakikisha anasafisha kila jino. Hiyo tunashauriwa kufanya watu wote, kusafisha kila jino, kwa sababu mabaki ya chakula kwa mfano kwa meno ya mwisho sio rahisi kuswaki.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa unakuta mabaki ya chakula leo, kesho, kesho yake tayari kuna bakteria wanaoendelea kukitumia kile chakula na wanazaliana maeneo yale. Kwa anatakiwa hakikisha anapiga mswaki kwa kutumia mswaki laini. Basi kwa ambaye anaweza atumie, kuna mouthwash ambazo zinauzwa, anasukutua kwenye kinywa chake. Ile mouthwash inatusaidia kwa sababu cha kwanza inaongeza madini ambayo yamepungua kwenye jino, pia inatusaidia kupita kwenye sehemu ambazo hatujaweza kufikisha mswaki. Kwa anashauriwa kufanya hivyo.
Hapo umezungumza, umesema ya kwamba kupitia kila jino. Hapo nadhani kuna changamoto kwa sababu pengine hiyo sawa inahusu wajawazito, lakini na hata sisi wengine ambao pengine mtu mwingine ambaye sio mjamzito lakini na jinsia nyingine pia.
Inatuhusu wote.
Namna gani pengine mtu unaweza sasa kuswaki hivyo kwa kupitia kila jino, kwa sababu tumezoea kwamba mswaki huu hapa, mimi nitapiga tu nitafanya hivi. Pengine ni hatua zipi ama ni namna gani huyu mama mjamzito na asiye mjamzito pia ajifunze namna ya kupitia kila jino ili yale mabaki yasiendelee kubaki akaja kusababisha matatizo?
Asante ndugu mtangazaji. Tutaenda kutumia hiki kama mfano wa kinywa chetu, si ndivyo?
Yes.
Kama tunavyojua kwamba kinywa kina sehemu tatu. Kuna hii sehemu ya nje, kuna hii sehemu ya ndani, lakini kuna hii sehemu hapa katikati ambapo mara nyingi inatumika kama sehemu ya kutafunia.
Ya kutafuna.
Kwa hiyo mtu anapoenda kupiga mswaki, mara nyingi tunashauri anaweza akachagua yeye akaanzia ndani, amini akaanzia ndani au akaanzia sehemu ya nje. Lakini wakati anaanza kupiga mswaki, kwamba tunajua jino lina sehemu hii ya nje, hii ya ndani, kwa huku na huku, si ndio? Kwamba jino lina sehemu nne. Kwa hiyo anapoanza kupiga mswaki, anatakiwa kwanza ahakikishe mswaki wake ni mlaini, hiyo mshikio wake, yani brush za mswaki ndio ziwe laini, alafu huu mshikio uwe mrefu, ili mswaki ukiwa una brush laini kwanza zitamsaidia asiumie, lakini ukiwa mdogo huku kichwani alafu na huu mshikio mkubwa utamsaidia kufika hata sehemu ya huku ya mwisho.
Maeneo ya nyuma.
Kwa hiyo tunategemea kwamba mswaki wake atauingiza mpaka hii sehemu ya huku mwisho, kwa sababu tunaamini mswaki ni mlaini, lakini pia huku utakuwa na kichwa kidogo, kwa hiyo tunaamini kwamba utafika mpaka huko.
Atafika vizuri, vizuri.
Hivyo basi Ataanza kupiga mswaki wake, na kuna njia za kupiga mswaki kimsingi. Kuna njia ya mlalo, kuna njia ya wima na kuna njia ya mzungusho.
Mzunguko,
Kwa hiyo kama ataanzia kupiga mswaki upande huu wa nje, huu sehemu ya mwisho, kwa hiyo tunaamini kwamba kama atakuwa anapiga kwa njia ya mlalo, atakuwa anapiga namna hii, akihakikisha kwamba mswaki wake unapita kila sehemu bila kuruka hata sehemu moja.
Jino moja.
Atapiga hivyo kwa upande wote, juu na chini, sehemu zote nje pamoja na ndani. Lakini pia atapiga hapa katikati. Hapa katikati mara nyingi tunatumia njia hii ya mzunguko ambayo itasaidia kuweza kutoa mabaki ya chakula
mzunguko,
Mabaki.
ambayo yamebaki katikati. Watu wengi huwa tunapiga mswaki hivi, lakini sasa
Ni kweli, yani kabisa kabisa.
unapokuwa umepiga mswaki hivi, ukumbuke tu unakuwa unapita kwa juu juu, haupiti hadi hapa katikati. Kwa hiyo kama ukifanya hivi, manake unaacha mabaki ya chakula hapa katikati. Kwa hiyo njia nzuri ya kuweza kusugua hapa katikati, unahakikisha mswaki wako unauzungusha, unauzungusha, unauzungusha ili kuhakikisha kwamba unatoa hadi hapa katikati.
Unauzungusha.
Lakini pia njia nyingine ni hiyo njia ya wima, ambapo utahakikisha kwamba mswaki wako utakuwa unaupitisha hivi.
wima,
Lengo, nia na madhumuni ni kuweza kupita hadi kwenye hizi sehemu za katikati.
Kwenye hivi
Ukipita kwa hivi, hapa katikati unakuwa hupagusi. Ila ukiwa unakuja kwa hivi, maanake unakuwa unapita hadi katikati ya jino na jino.
unapita katikati ya jino na jino.
Umeona? Kwa hiyo tunafanya hivyo sehemu ya nje, sehemu ya ndani, kwa taa ya chini pamoja na taa ya juu.
Kadhalika sehemu ya ndani.
Lakini ndio bila kusahau
Unakuwa
Ulimi.
kusafisha ulimi. Watu wengi huwa hawasafishi ulimi, lakini ulimi pia unatakiwa usafishwe.
Na ni kweli. Na pia kwa sababu je, tunapozungumzia afya ya kinywa na meno huwezi kuacha ulimi kwa sababu na wenyewe upo ndani ya kinywa.
Ya kinywa, ndio.
Na pengine sasa katika ulimi wa huyu mama mjamzito ama hata yule asiyokuwa mjamzito, ulimi na wenyewe una formula gani katika kuusafisha? Ama tunafanyaje yani katika swala la ulimi?
Kimsingi kama tunavyojua ulimi umeumbwa una asili ya unyevunyevu, si ndivyo?
No.
Kwa hiyo pia huwa unabeba mabaki ya chakula au kama ni uchafu unabaki kwenye ulimi, na mwisho wa siku unaweza ukashangaa mtu anakwambia labda mi huwa napiga mswaki, na anaweza akawa anapiga hata zaidi ya vile ambavyo anashauriwa, lakini bado unakuta ana harufu mbaya kinywani. Kwa sababu gani? Ni vile kwa sababu anashindwa
Kusafisha ulimi wake.
kusafisha pia ulimi wake. Kwa hiyo mtu pia anatakiwa kusafisha ulimi, na kusafisha tu ulimi kwa sababu tunashauri kwamba anatakiwa atumie mswaki ambao ni mlaini. Kwa hiyo hatutegemei kwamba atapata maumivu wakati wa kuswaki.
Maumivu.
Kwa hiyo atahakikisha anaswaki mpaka sehemu hii ya mwisho kidogo kutokea huku kuja mbele, na pia sehemu ya huku juu.
Mbele.
Ndio maana tunashauri kwamba atumie mswaki mlaini ili aweze kusugua hata huku juu, kwa sababu huwa kuna utando ambao huwa unabaki.
Mswaki laini.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Huko juu mimi sidhani kama kuna watu wanafikaga huko.
Hawasafisha, lakini kimsingi inatakiwa iwe
Huko juu.
Ni wachache.
hivyo.
Inatakiwa. Kwa hiyo kitaalamu ni kwamba kumbe inapaswa kusafisha hata kwa huko juu.
Huko juu,
Lakini naona mara nyingi watu wamezoea hivyo kuswaki, utasafisha meno pengine na hivyo utagusa ulimi, lakini tunasahau huko
Tunasafisha meno.
Huko juu.
juu. Labda pengine ni aina ya miswaki ambayo tunatumia, labda inatuogopesha kwa sababu pia huku juu unajua ni laini, ni laini sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo inashauriwa angalau mtu awe anatumia mswaki laini, wenye brush laini.
Mswaki wenye brush laini, hiyo itamsaidia kuweza kufika kila sehemu. Na pia unakuta kuna watu wengine pia anakuwa na hofu kwa sababu ukitumia mswaki ambayo ina brush ngumu, hata kwenye fizi inafanya zinaumia. Kwa hiyo kama mtu tuko kwenye fizi anaumia, maanake hata huku ataogopa.
Unajiumiza. Na kwenye ataumia.
Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunatumia miswaki ambayo ina brush laini, afu iwe na kichwa kidogo ili iweze kufika kila sehemu.
Laini.
Maeneo ya nyuma.
Yes, mtazamaji zingatia hilo ama lichukue hilo ya kwamba hakikisha ya kwamba basi mswaki wako unaotumia kuswaki ama kusafisha kinywa chako ni laini, na kule mbele kule kuwe kudogo dogo, kuwe na kichwa kidogo, ili hata utakapoingiza huku basi usipate maumivu, usije ukajigonga kwenye fizi afu mwisho wa siku unasafisha kinywa lakini unakuja kusababisha tatizo lingine katika kinywa chako. Pengine sasa ni hatua gani za kufuata ili kuweka kinywa safi, kinywa cha huyu mama mjamzito, afuate pengine hatua zipi?
Hatua ambazo anazotakiwa ili kuweza kuhakikisha kwamba kinywa chake kinakuwa ni imara kama tulivyosema mara ya kwanza, kama atakuwa na Mazoea au ule mtindo wa kwenda kumwona daktari mara kwa mara, kwa maana mtu huyo tunahakika kwamba ni lazima moja kwa moja kinywa chake kitakuwa katika mikono salama, kwa sababu hata kama atakuwa na matatizo ni rahisi yeye kuweza kugundua, kwa sababu si ana ule utaratibu wa kwenda kumwona daktari wa kinywa na meno.
Utaratibu.
Kwa hiyo na kimsingi tunashauri kwamba mtu anatakiwa kama hana shida yote ya meno, basi angalau mara mbili kwa mwaka, maana kila baada ya miezi 6 anaenda kwa ajili ya kumwona daktari wake wa meno. Lakini pia kama ana matatizo, kama hajasumbuliwa, maanake sio mbaya, labda mara 3 mpaka mara 4 kwa mwaka anaenda kumwona daktari wake wa meno.
Okay.
Lakini pia kitu kingine cha kuangalia ni lazima tuangalie lishe. Ni lazima atumie lishe ambayo ni sahihi, tukiwa tunamaanisha kwamba anatakiwa aepuke kutumia vyakula vyenye tindikali nyingi, lakini pia vyakula vyenye sukari. Tunajua mama wajawazito wakishapata mimba, yale mabadiliko ya mwili na tabia huwa yanapelekea kuna wengine wanabagua baadhi ya vyakula. Sasa unakuta mtu kabagua vyakula kaamua kutumia tu vyakula vyenye tindikali, ndimu kwa wingi, kila chakula kakitia ndimu, machungwa hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja inaweza ikasababisha meno yakichomwa na ile acid, unaunguza fizi, unaunguza jino, tayari shida ndio inaanzia hapo. Lakini kitu kingine, haya, wengine wanapenda kutumia vitu vya sukari, chocolate kwa wingi, ice cream. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anatakiwa pia kufanya nini? Kuzingatia.
Kuzingatia. Yes, kwa wewe mama mtarajiwa ambaye unataraji kuwa kuitwa mama soon, hakikisha kwamba basi na unazingatia afya ya kinywa chako ili iendelee kuwa bora na imara zaidi, kwani kuna uhusiano mkubwa wa hali yako hiyo ya ujauzito pamoja na afya ya kinywa chako pamoja na meno. Vitu vya kuzingatia ni kwamba kuwa na utaratibu wa kufanya check up mara kwa mara. Mtaalamu hapa amesema ya kwamba hata kama hauna shida ya meno, hata mara mbili kwa mwaka, mara mbili, yes, Mara mbili kwa mwaka, si yani haina tatizo.
Mara mbili kwa mwaka.
Miezi 6 unaenda kucheki, baada ya miezi 6 mingine tena unaenda kucheki, hivyo hauna shida na afya ya kinywa na meno yako, basi itaendelea kuimarika kwa ajili yako wewe mwenyewe, lakini na hata kile kiumbe ambacho tunakitaraji. Tutakwenda kupata mapumziko mafupi mtazamaji, soon tunarejea. Kumbuka hii leo nimetembelea Afya Bora. Hawa ni wataalamu wa masuala ya afya ya kinywa na meno, kuhakikisha kwamba basi kinywa chako kinakuwa na hali nzuri. Hawa wamebobea sana katika upande huo. Tutakwenda kupata mapumziko mafupi alafu tutarejea.
Zahanati.
Yes, mtazamaji, we back again. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Tumaini TV na kipindi ni Zahanati, na hii leo tumetembelea kituo cha meno cha Afya Bora ambao wanapatikana maeneo ya Kinondoni, mtaa wa Regent ndipo ambapo wanapatikana. Pengine tukija katika upande wa huduma, tumezungumza mengi. Katika upande wa huduma ambazo huyu mama mjamzito atakuja kuzipata pale ambapo labda kuna mushkeli fulani fulani hivi katika meno yake, hazina athari zozote na ile hali yake ya ujauzito, kwa sababu tunafahamu katika kipindi hicho pengine unaweza kuambiwa dawa hii usinywe, hiki usifanye, utamwathiri mtoto na vitu vingine kama hivyo. Katika swala zima la afya ya kinywa na meno, ile huduma ambayo mama ataipata haina madhara yote?
Tukianza hapo, kuna imani ambayo inasema kwamba mama mjamzito hatibiwi upande wa meno, kwamba hawezi kung'olewa meno ukiwa ni mama mjamzito. Hapana, matibabu mama mjamzito anapata kwenye kipindi chote cha ujauzito, ila tutaenda kukigawa hiki kipindi cha ujauzito kwenye miezi mitatu mitatu. Kwa tutakuwa tuna vipengele vitatu.
Vitatu.
Kipengele cha kwanza ambapo ni miezi mitatu ya mwanzo, cha pili miezi wa 4, 5 na 6, alafu tutakuja 7, 8 na 9. Kwa tukianza kwa hii trimester ya kwanza ambayo ni miezi mitatu ya mwanzo, mama mjamzito kikawaida tu hatakiwi kuwa na stress, hatakiwi kuwa na maumivu, yani anatakiwa awe kwenye rest kwa sababu ndio kipindi ambacho mwili wake uko una kwa ajili ya mtoto wake, mtoto wake ndio viungo vinaandaliwa, yani ndio mwanzo wa vianzilishi vya viungo vinaundwa vya mtoto. Kwa mama anatakiwa awe amepumzika. Kwa hiyo akiwa na shida ya jino hatuwezi kumwacha tukisema kwamba tunasubiri ajifungue ndo atibiwe. Kwa atatibiwa, ila utibiwaji wake utakuwa ni chini ya uangalizi. Na tunavyojua mimba mwezi mmoja mpaka miezi mitatu sio rahisi kujua kama yeye hajakwambia kwamba ni mjamzito.
Mjamzito.
Kwa hiyo kwenye vituo vya afya unapopata mama mjamzito ambaye au unapopata mama ambaye yuko kwenye umri wa kubeba ujauzito, ni vizuri ukamuulize kwamba una ujauzito ili kujiadhari mapema.
Hali yake.
Sawa? Ambapo cha kwanza kabisa ili matibabu ya mama yaende vizuri, Cha kwanza unatakiwa baada ya kuwa umemfanyia uchunguzi, unatakiwa umuelimishe juu ya kile ulichokikuta kina umuhimu gani kwa afya yake na mtoto wake. Cha kwanza hicho. Kwa unatakiwa umshauri, uhakikishe mama ana uhakika kwamba unachoenda kumfanyia ni kwa ajili ya afya yake na ya mtoto. Kwa mama asiwe na hofu ya chochote kile. Sawa? Cha pili, kuna vitu ambavyo mama mjamzito hatakiwi kupewa kama dawa. Kuna dawa ambazo hashauriwi kutumia kwa sababu zinaingiliana na mfumo wa utengenezwaji wa mtoto. Kwa tukija kwa upande wetu wa kinywa, labda mama anatakiwa kutibiwa kwa kupewa ganzi. Kuna ganzi ambayo anapewa ni plain, haina adrenaline, haina hicho kiungo cha adrenaline. Kwa anapewa plain ambao atatibiwa. Ila unatakiwa wakati wa kumtibu, umtibu uhakikishe kwamba matibabu yanakuwa kwa muda mfupi, kwa sababu hatakiwi pia kuhisi amechoka, hatakiwi kupata pressure aina yoyote. Kwa hiyo kwa nini tunaepuka adrenaline? Unavompa dawa ya adrenaline, adrenaline ina tabia ya kufanya mishipa ya damu iwe miembamba. Kwa flow ya damu inapungua. Na tunavyojua mtoto anapokea kila kitu kutoka kwa mama yake kupitia damu.
Inapungua.
Kwa unavyopunguza vile tayari unamwathiri na mtoto.
Mtoto.
Na pia inakaa kwa muda mrefu ganzi yenye adrenaline. Kwa hiyo ina maana kile kitendo cha upungufu wa mzunguko wa damu utamwathiri mama pamoja na mtoto.
Mzunguko.
Kuhakikisha pia matibabu unamfanyia hayana maumivu ya aina yoyote. Na dawa pia anazotakiwa kwenda kuzitumia nyumbani, unampa dawa ambazo zinashauriwa. Na ndio maana anashauriwa kwamba asitumie dawa tu nyumbani, wafike kwanza apewe kulingana na hali alionao kwa muda huo. Tukija kwenye miezi 4, 5 na 6 ambapo tunasema ni trimester ya pili, mama anatibiwa bila shida yoyote kwa sababu vianzilishi vya mtoto tayari vimeshatengenezwa, ila tu hutakiwi kumsababishia mama maumivu ya aina yoyote. Tukija kwenye ile 7, 8 na 9, tunavyojua mama mjamzito tayari mimba ni kubwa, ameshachoka na nini, kuna baadhi ya position ambazo hataweza kukaa. Hawa wamama wajawazito hawaruhusiwi kulalia mgongo. Na tunavyojua kwetu sisi kile kiti kilivyowekwa ni ya.
Lazima
Kwa hiyo mama mjamzito akija sasa yuko kwenye kipindi hicho anatibiwa pia, lakini daktari unatakiwa sana umthamini mama. Kwa umweke kwenye position ambayo mama anaweza kukaa. Kwa usimlazimishe akae hivyo wakati kwake ni shida.
Ni shida.
Kwa daktari inabidi muda huo wewe, yani usijiangalie wewe tena kwamba nikikaa hivi ndio naweza kufanya kazi.
Ndio nitakuwa comfortable la kumpatia haya matibabu.
Hapana. Pale unatakiwa uangalie comfortable ya mama. Ya, kwa sababu kwa hiyo wamama wanatibiwa ila ni chini ya uangalizi kama tuliouongelea.
Napenda tuhitimishe kwa hili.
Yeah.
Nataka kufahamu kuhusiana na je, afya ya kinywa unaweza vipi kumwathiri mama mjamzito na kile kiumbe ambacho amekibeba?
Kama tulivyokuwa tumesema awali kwamba mama mjamzito katika kila kipindi kinga zake za mwili huwa zinashuka. Kwa hiyo kama zikishuka moja kwa moja anakuwa yupo katika hatari ya kupata maambukizi, na kama atapata maambukizi ambayo yanaweza kuingia mpaka kwenye mfumo wa damu, manake moja kwa moja inaweza ikamletea shida yeye mwenyewe, lakini ni vipi mtoto wake anaathirika? Tumesema kwamba mtoto anapokea zile nutrients kutoka kwa mama, chakula, hewa na kila kitu kutoka kwa mama. Kwa hiyo kama atakuwa anapokea vile vitu ambavyo vinatoka kwenye damu ambayo sio salama, moja kwa moja hata mtoto atakuwa katika hatari ya kupata maambukizi.
Mtoto mwenyewe
Lakini mama pia anakuwa yuko katika hatari ya kupata maambukizi kwa sababu fizi zake zikishambuliwa, hiyo ni tatizo. Na moja kwa moja tunajua kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya afya ya kinywa pamoja na magonjwa mengine. Kwa hiyo inaathirika.
Kwa kuongezea hapo, kwenye fizi au kwenye jino kuna mishipa ya damu. Hata kwenye jino tunaliona ni gumu, lakini ndani kuna
Kuna mishipa.
Kuna mishipa ya damu.
chemba ambayo ina mishipa fahamu na ina mishipa ya damu. Kwa hiyo wale bakteria wanapofikia hatua wameshambulia mpaka wamefika kwenye mishipa ya damu, wanasafiri kupitia mishipa ya damu. Kwa hiyo wanaweza kufika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tukisema zinafika sehemu mbalimbali, moja kwa moja zinaweza zikamfikia na mtoto. Na kuna research ambazo zinaendelea ambazo zinasema kwamba hiyo kwamba bakteria kuingia kwenye mishipa ya damu kufika mpaka kwa mtoto inaweza ikapelekea mtoto akazaliwa na uzito pungufu au akazaliwa miezi haijatimia. Kwa sababu ya wale bakteria waliweza kutoka kwa mama wakafika mpaka kwa mtoto.
Wakapita kwa mtoto.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuzingatia afya kiujumla bila kusahau kinywa.
I see.
Wengi tunazingatia mwili, UTI, malaria, damu na nini, tunasahau kinywa.
Yeah. Yes.
Kinywa nacho ni cha muhimu pia kukizingatia.
Haya, ndivyo ambavyo tunahitimisha hii leo katika kipindi hiki cha Zahanati, na nikukumbushe tu Kwamba tulitembelea Afya Bora Complete Dentistry, yes, Limited. Afya ni kinywa. Nataka kidogo kujiumauma hapo kidogo. Afya ni kinywa. Nakwambia afya ya kinywa chako ikiwa vizuri, basi naamini kila kitu kitakwenda vizuri. Lakini pia afya ya kinywa chako ikiwa vizuri, na yenyewe pia ni urembo. Kwa hiyo utasmile tu, utacheka tu popote pale unapokwenda. Hivyo zingatia afya ya kinywa chako. Mimi ni Anet Nyoni na nilikuwa na wataalamu wangu hapa, Adventina Henry ambaye yeye ni tabibu meno, sijakosea, pamoja na Levina Michael ni msaidizi wa tabibu meno, sio? Yes. Mpaka wakati mwingine mtazamaji, ni kuage. Bye bye.
Zahanati.